Tushone ujumbe wa barua tuma shoga zako nilete. Eti umepata kibopa, napendana sana. Na nikikuona kwa lodi kae mbali kabisa nisikushoboke. Yani nikisubutu utanitukana. Oh mapenzi, penzi lanifanya vibaya najuta kuyavamia. Kwenda sababu napenda sana ndo maana nansumbua. Mana kama kupenda napenda sana, kujali najali sana, lakini shida kudumu na mapenzi siwezi. Miksanya vukuzi chana, sijui kwa nini kudumu na mapenzi. Oh sabona. Mambo mzima, karibu.
Poa. Mzima. Hongera kaka, unaimba vizuri.
Asante sana damu, asante sana.
Hongera sana.
Niambie
Hivi nakufananisha ama ndo yeye?
na nani au mtu gani ambaye sura yake inakujia katika kichwa chako unamfananisha na mimi?
Kuna msanii mmoja hivi anaitwa Piano. Ngoma zake zinapiga sana redioni Morogoro.
Wala sasa mimi mwenyewe dadangu.
Acha utani.
Mimi mwenyewe wala hata hujakosea. Mimi mwenyewe.
Nafurahi sana kuonana na wewe kakaangu.
Huenda leo Mwenyezi Mungu kapanga tuonane leo na mimi siku ya leo.
Okay. Mimi naitwa Rupia.
Okay, nice name.
Ya, asante.
Karibu Rukia.
Kwa Morogoro na nimekuja Dar es Salaam mpaka sasa hivi sina hata mwezi mmoja.
Okay.
Lakini pia naimba kama wewe. Ndio maana hata nilipokusikia unaimba ukanivutia, nikatamani nikusikize zaidi na zaidi.
Mimi sitaki tufike mbali. Una nyimbo yote katika simu yako ambayo umerekodi? Umenikosha hapo ulipo niambia unaimba kama mimi.
Okay. Wapi iko hapa tuelewe.
Chozi langu nani anifute, maana nimezongwa na upweke. Mkono nani anishike,
Unataka kuniambia hivyo kwa unasikia ni wewe? Ni wewe kabisa? Mbona unajua sana mama? Hemu nani tena play.
kama kifaranga nimeacha peke. Usiku mkubwa, kiza kinene.
Dadangu umenikosha. Usione sijasikiza nyimbo mpaka mwisho ukaona labda ananisifia tu, ila unajua.
Da.
Mtu anayejua unamuona kuanzia mwanzoni.
Bro, unanipamba.
Nisikize mimi. Unajua sana. Niamini.
Kweli.
Mimi nimeshatangulia katika hivi vitu, kwa unaelewa kwamba huyu anajua, huyu anazingua. Unajua. Na kabla tujafika mbali, kwa sababu umenifurahisha na producer wangu ambaye ndo ananirekodiaga nyimbo zangu, nataka nikupeleke ukarekodi hata nyimbo moja.
Kweli.
Yes.
Asante.
Sasa kwa nini utanie?
Nitashukuru sana kweli.
Na isitoshe mimi kuna nyimbo ambayo nataka nifanye na mwanamuziki wa kike, kwa nahisi kwa jinsi nilivyosikia mnahisi katika ile nyimbo utafiti, kwa nataka nifanye collab na wewe. Yes.
Mimi nifanye collab na wewe?
Yes.
Acha utani.
Amini ninachokwambia. Hata hapa nimetoka kuongea na producer ananiambia ikifika saa 11 uje, afu nahisi saa 11 yenyewe ndio hii. Kwa hiyo ili tusipoteze time, nadhani tunaweza tukaenda kufanya vitu. Umenifurahisha.
Rupia, rupia.
Piano, mbona uelewi? Msao tokeni bwana. Ndokeni bwana.
Bro, basi ungempa japo dakika moja umsikilize, ana kitu. Ana kitu.
Hapana, hapana. Siwezi kumpa dakika moja, afu hatuwezi kuwa na rekodi na wasanii bure kila siku. Mbona kama ustawi unakupeleka lesi Piano? Piano, nimesema ondokeni, tutazinguana hapa.
Poa bro.
Ukiona mmekaa kibiashara nitafute na kazi.
Rupia, rupia.
Side zena kutumia ndege tunduni. Upo kwenye mitego yako nini?
Kama kawaida mwanangu, si unajua mambo yangu yale.
Nakubali.
Vipi mwanangu? Jamaa alifaidi kama kawaida, sio?
Yule jamaa uliyeniletea bwana, mizinguo sana bwana. Alichukua pesa zangu zote za chachando na ile ulionipa. Yaani alichukua zote.
Wewe mwanangu, jamaa alikulamba yani, sio?
Aliniramba wapi bwana? Aliniramba lakini kwa mbinde.
Ndio maana kuona mtoto mwendo wako unaotembea tofauti kabisa.
Acha ujinga, nitakushtaki.
Ila unajua nini mwanangu? Mimi sasa nikakuficha mwanangu. Yule cheupe uniletea yule. Hamna maajabu yoyote.
We kweli?
Amini ninachokwambia. Sema tu unajua nini? Mimi nataka nirudi kwa Zai.
Bugana limerudi kwao.
Kama kawaida ndugu.
Umenielewa Rupia? Kwa hiyo yani wewe swala la kufukuzwa studio wala hata lisikukatishe tamaa. Haya ni mambo hata mimi mwenyewe nimepitia sana kipindi na aso. Ni mambo nimepitia sana. Kwa hiyo kuna wakati unafukuzwa studio na nina imani kwamba hivi vitu ni Mwenyezi Mungu tu anapanga kwamba lazima utoke hapa upitie hapa. Kwa wala hata usivunjike moyo hapa, ili hata siku inatokea umetoboa unapata cha kuzungumzia kwenye interview.
Sasa ndo nini hivi unanijia na madeo? Unataka ujione sote?
Sasa si ndo kivazi changu mwenyewe nikivaa na damshi jamani.
Sio kio.
Unataka nivae nini? Vinjunga?
Wewe unapiga vinjunga sometime.
Ah, yani wewe nikikupigia mimi kinjunga utapagawa zaidi ulivyopagawa sasa hivi.
Ndio mimi mwenyewe nataka nipagawe. Pia unajua nataka nini? Hata nikipita mtaani huko unajua Side, chombo ya Side hii hapa imepita.
Wewe Zai mimi huyo.
Sasa unataka awe nani tena?
Tatizo lako Side wewe, yani unajionaga mzuri yani. Yani sijui unafikiri mtu akija kwako anafuata hivyo 200 200 vyako.
Sasa hayo masuala ya uzuri yanatokea wapi? Na hayo masuala ya shilingi 200 200 yanatokea wapi? Unajua nini? I'm a man. Mimi mwanaume. Na mtu yote ambaye ni mwanaume lazima ajue kumhudumia mwanamke. Sasa unaniambiaje sio vishingi 200 200? No, hiyo ni haki yako Zai.
Kweli.
Afu nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa nataka nitulie na wewe tu Zai. Sure, nataka nitulie na wewe tu.
Side wewe. Utulie na mimi Zai. Haya, kimekukuta kipi?
Zai, moyo tu. Hamna chochote kilichonikuta. Maisha yanabadilika Zai.
Side wewe.
Haki tena. Jicho hilo. Sasa hebu niangalie kidogo. Mashallah.
Jamani.
Sawa.
We Kinyamkela, unafanya nini hapa na bwanangu?
Side unamuelewa huyu mandazi huyu?
Ananielewa mimi mandazi, unasemaje?
Wewe una ya kuwa na Side. Una ya kuwa na Side.
Wewe unamjua Side ni nani kwangu? Unamjua Side ni nani kwangu?
Tulieni basi jamani, mbona hivyo?
Wewe Side unamuita bwanako tokea lini?
Eti tokea lini? Kwanza hata unipi shida mimi jana usiku nilikuwa naye huyu. Kwa hiyo hata unipe pressure ya kupanda wala kushuka.
Side wewe jana ulilala na huyu?
Utajua hujui.
Nini?
We.
Ninyoshe vidole hapa.
Si. Afu wewe demu wewe.
Ah, basi tulieni jamani, nyie vipi? Zai tulia bwana.
Nakuangusha mimi kwenye mitaro huko, muangalie kwanza nikuharibia haribia.
Afu wewe mwanamke wewe.
Tulia Zai, Zai
Ah,
Ndio mimi mwanamke
nini?
nitulia nini? Wewe tutakutana.
nimejaa top top.
Afu wewe unajua nakuweza wewe.
Zai tulia.
Tutakutana kwenye 18 zangu. Achana mimi na.
Zai.
Limekushuka shuu. Nyo. Kwa mwanaume gani eti Side, Side, Side. Side mwenyewe sasa. Ehe, niambie nawe Side. Unaipelekesha watu wanawake usiku na mchana walaji.
Ehe. Leo na ubuyu yule msanii uliyesema utaoana naye, nimekutana naye huko anakula good time na Rupia. Vita bado mbichi.
Mboneke unasemaje?
Yupo huko.
Naomba unipeleke sasa hivi. Naomba unipeleke, twende, twende.
Vita bado mbichi.
Kidogo vya kujifunza, kwa mfano labda kupanda la kushuka, una ushasahau mazuri niliyotenda kwako, ushasahau mazuri niliyotenda kwako. Umeona? Yaani kwamba ni vitu ambavyo lazima.
Wanaimbiana na wimbo. Kweli mapenzi yanauma.
Yaani umenisahau. Nakwambia umenisahau eh.
Zai, sasa nimekusahau nini mke wangu?
Unafanya nini na Rupia? Afu Rupia ukome kuingia kwenye njia zangu. He?
Shakuwa soa.
Wewe ukaja unavamia mji mpaka mabwana za watu. Nini na wewe?
Huyo sio mpenzi wangu, namuelekeza.
Sio mpenzi wako, mmekaaje hapo? Mnaimbiana nini sasa hivi?
Anaimba, ni mwanamuziki, kwa namuelekeza.
Mwanamuziki hapa studio bwana, hapa studio. Ajui eh? Hunijui wewe mtoto wewe.
Nitakuvuruga. Afu hebu sogea na wewe. Hivi unajikuta nani? Unajikuta nani nakuuliza? Unajikuta nani usinichekee mimi?
Nini?
Mimi naongea na yule alovamia mji, alovamia na mabwana za watu, ananijua mimi.
Acha. Afu na mtoto wa kiume mjinga kabisa, unaona watoto wa kike wanapigana, watu watoa tu macho. Ndakupiga kwenzi wewe. Tulia na nini?
Alafu wewe.
Acha ujinga blaza, hujui hapa pambano mimi nimezamini, nitakushtaki.
Nitakuzingua sasa hivi kwa dadake zako. Oya, Rupia. Rupia. Mwanamke ninayekupenda sana kwenye maisha yangu. Mwanamke uliyekaa muda wote kwenye moyo wangu, miaka yote. Mbona daa tena? Mimi nilitegemea utakuwa Morogoro.
Maisha tu. Unajua niliapa nitahakikisha ndoto yangu ya mimi kuwa mwanamuziki haifi. Labda nife mimi.
Rupia, Rupia. Yaani kwa nilivyokukuta unapiganiana kwa ajili ya mwanaume, utatimizaje ndoto yako?
Patrick, niache. Na kama umeniita hapa ili unikejeli, naomba niondoke.
Okay, samani, tuachane na hayo. Nimeongea kitu ambacho nimekikuta. Hapa mjini mziki ni biashara. Umejipangaje katika hilo?
Na ndio maana nimekuja. Kwa sababu naamini kwamba Watanzania ipo siku wataniamini. Na kama unavyojua, ukitoboa Dar es Salaam ndio umetoboa Tanzania nzima.
Ah, kwa saizi maisha yangu mimi si haba. Nipo tayari kukusaidia kutimiza ndoto zako.
Nitashukuru kama kweli
Lakini safari hii naamini nitakuwa hapa.
niwe wako. Patrick, hivi huoni aibu? Kwa nini unakuwa king'ang'anizi vitu ambavyo haviwezekaniki? Nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikutaki? Yaani ni uchafu gani mimi wako kwamba usijui? Okay, achana na mimi. Nani ambaye amjui Patrick Morogoro kwamba ni nani? Kazi kutembea na mama, watu wazima. Mbaya zaidi umetembea mpaka na shangazi yangu. Afu unasema mimi ni mwanamke wako kivipi yani?
Rupia, mimi sio yule Patrick ambaye alikuwepo Morogoro. Rupia, mimi sio yule Patrick ambaye ulimwacha Morogoro.
Sikia. Patrick, kama hauwezi kunisaidia mimi bila mimi kuwa mwanamke wako, niache. Na hata huo msaada wako siuhitaji. Kitu kingine pia, sijaja hapa mjini kwa sababu ya mapenzi. Okay?
Lakini
Hakuna cha lakini Patrick, achana na mimi. Wewe vipi bana?
Rupia, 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 Rupia.
Chozi langu nani anifute, maana nimezongwa na upweke. Mkono nani anishike, kama kifaranga nimeacha peke. Usiku With